Kwa hiyo mna uhakika uwezo wa kufanya kazi?
Ndio tunataka kazi.
Ndio tunataka.
Na tunakuhakikishia hili jambo kama tutafanya, tutafanya kwa uwezo wa hali ya juu. Sisi ni mapacha ambao wa ajabu sana. Sisi spirit yetu kama tunaamua kuweka pamoja, tukikufanyia kitu utashangaa. Wewe unasikiaga hata Diamond anatutaja Otimbi na Timbilion. Ni sisi. Huyu ni Otimbi, mimi na Timbilion. Tunafanya vitu kwa uhakika. Tukifanya kitu tukisema tujishebedue, wow,
Utapenda. Vitu vingine usimalizie hapa.
Kweli.
Muhtasari tu kwa ufupi huo.
Hapa kwangu wamekuja mapacha wengi tu kuomba kazi na sijawaajiri kwa sababu sijawahi kuona kitu unique kutoka kwao, despite tu kuomba kazi. Kuna vitu ambavyo sijaviona unique kutoka kwao. Je, nyewe mna kitu gani unique kunihakikishia mimi kwamba yes, naweza nikachagua?
Yaani vitu special kama ni aje aje, ni mfunguka madam tuelezee.
Miujiza miujiza hivi yani.
Ah, kash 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 kash.
Miujiza.
Sasa si ungesema mapema. Miujiza. Unajua miujiza. Sisi maana bosi, kuhusiana na miujiza hapa umefika. Tuna vitu ambavyo moyo unapenda.
Hatuwezi kumwacha mtu salama. Wewe tuamini jua hilo. Sisi hatunaga shida, vipengele vidogo sana kwetu hivyo. Yaani
Ingekuwa vitu vingine sawa, miujiza. Miujiza. Tulia, miujiza tunayo sisi.
Semeni basi hiyo muujiza.
Yaani tukisema kuhusiana na miujiza ni ile mauzauza. Kama sisi uwezo wetu sasa, sisi au binafsi tuna kisima ambacho maji yake ukimpaka mtu au ukipaka usoni unaweza ukacontrol kitu chochote vile. Unaweza ukacontrol majani, ukamwambia majani kushoto, yote akaenda kushoto. Ukamwambia mtu wewe ruka kichura chura, anafanya vitu hivyo special ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kufanya. Nisikilize mimi.
samahani madam. Mama.
Nakuja.
Wewe miujiza unayo? Ah, unayo. Mimi nakuangalia tu pale unapojimaliza, umeingia huku, umetoka huku, si umefanya hivi. Ndugu yangu tutakuja tuumbuke.
Braza, sehemu kama zile inabidi uwe mwongo mwongo, na sivyo huwezi kupata kazi. Wewe umemsikia bosi mwenyewe anavyosema, nataka mapacha lakini mwenye miujiza.
Haya miujiza hiyo unaitolea wapi?
Sikiliza, acha ujinga hapa mjini. Tunasema kiko kisima sio kwamba kipo, ila tunawaambia kwamba yale maji ya upako ukifanya hivi una uwezo wa kumtuma mtu ataamini.
Haya maji utapaka wewe, nitapaka mimi. Wakitaka wapake wao.
Hayo tena yashapita, lakini sasa hivi mradi tupite inabidi tudanganye. Brother wewe vipi wewe?
Una michezo ya hatari kaka.
Hebu nivute shati kwanza.
Una michezo ya hatari.
Kumbe hadi shati ushanivuta hapo.
Mimi nafanya tu ninachotaka lakini
Sasa kitu unachotaka ishi kwenye akili yako. Ehe, wewe tulia, mimi kila kitu nakipanga.
nakubali.
Ah, twende. Usitaki mambo kuniharibia haribia, tutafeli bure. Shauri yako, njoo.
Naogopa.
Kama tulipoishia sasa kwamba kuhusiana na hivi vitu vidogo kaniita tumediscuss masuala ya kifamilia. Kwa hiyo ndo kama hivyo boss. Sisi ni watu special. Naamini watu ambao kwa kuwategemea ndo sisi hawa. Mungu katuleta. Mimi nasema bosi mbona ana sura fulani hivi, yani kumbe ni sehemu sahihi.
Sahihi. Tunafanya maajabu, tunafanya miujiza, si ndio?
Yes.
Yeah, yani vitu fulani snack snack.
Hicho kisima kiko wapi?
Kisima kipo huku.
Huku ni huku kisima.
Huko. Huko. Unajua visima vya maajabu vinabadilika badilika, mara leo magharibi, kesho mashariki.
Colorless. Yani colorless.
Yes, very secret. Kwa hiyo kuhusiana na hilo kisima ondoa shida. Location isikupe tabu kwa sababu ina disable na enable. Disable, enable. Wazungu hao nimeongea kile.
Kikristo iko. Anaongea sana Kikristo. Mzoee.
Hivi wenyewe mnasema kweli?
Mama, wasipate shida. Twendeni tukakione kwa kisima.
Kwani kuna ulazima kwenda kukiona kwa kisima? Eh? Kwani kazi si tunafanya huko, kwani tunafanya kisimani?
Ndio mimi nataka eti nataka wakione kisima.
Kisima achana nacho bwana, basi siende. Hata kipendezi. Kwanza watoto kwa akasema tukaambiwa oh, si haki ya watoto ikaja ikatubidi tufanye kazi mama. Achana na kisima. Kisima kipo kwa mababu wanakitembelea mida hii. Kwenda hii kwenda ovyo ovyo.
Achana na kisima na mtoto.
Nataka kazi mtaki.
Tunataka.
Tunataka.
Twendeni.
Hiki kisima tulichokuwa tunakwambia hiki hapa. Hiki kisima kina historia ndefu.
Kina historia ndefu ambayo historia yake tukianza kupiga mahesabu ni ya zamani sana, 2002. Ni zamani sana hiki kisima. Alafu sasa sifa yake ya kwanza, maji yake ukiyafanya fwa, yanalia fwa.
White sand, mchanga ule mweupe ulikuwa unatolea hapa hapa. Yaani hiki kisiwa kina baraka. Hiki kisima waga usiku kinageuka kuwa kisiwa. Kuna dolphin hapa, kuna nguva, kuna Little Mermaid.
Horzumu.
Wako hapa. Hiki kwa kizungu, hii inaitwa chemchem, ila kwa kizungu inaitwa Charlie Champion. Kama unasikia
Wewe sipendi unapotumia lugha za kigeni. Wewe bwana, mimi sipendi unapotumia sana lugha za kigeni.
Kwani mimi napenda maji haya.
Hey, kumbe kisima.
Ndio maana namwambia hata kama ukija ukisogea, yaani unaweza kuikuta umecover all the world. Unanielewa? Yaani mimi hapa najikuta naropoka tu. Hapa ya maji haya na lugha mbaya haya.
Mimi sipendi bwana Samatta alikuja kisirisiri.
Samatta alikuja hapa ndo akatoka kaenda Jenki, akachezea Premier League.
Umenielewaje? Umenielewaje?
Sasa hapa mtoto wa boss unaweza ukaanza taratibu zetu. Yes. Kisima hichi au chemchem hii au Charlie Champion kwa kizungu, Inatakiwa huifate kinachotakiwa.
Yes.
Unaweza ukatumia maji haya kucontrol mtu au kupata chochote unachokihitaji kwa kupitia haya maji.
Anybody, anything, any something.
Yeah.
Kiingereza iko Kikristo kidogo, nivute shati. Wewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiki kisima vizuri. Sharti la hiki kisima hutakiwi kutumia ovyo. Unatakiwa utumie vizuri kwa sababu kina powerful.
Hapo nasikia harufu ya msosi. Wazee watakuwa washaanza kupika humu ndani.
Leo ni Ijumaa biriani.
Kuna vingi humu.
Biriani. Alafu sikiliza. Siri hii tunakupa, unajua wewe na mama yako ambaye ndio bosi wetu.
Hebu acheni kelele. Onyesheni miujiza.
Unataka miujiza? Miujiza ya maji ukipaka usoni unaweza kuamrisha kiumbe hai chochote. Yaani kwamba nahitaji ufanye hivi, wanafanya kwa kupitia haya maji. Unaona hao walikuwa ndani hapo? Hao wote hao walikuwa wale waliohusika kuchoma soko la Kariakoo wale. Wakakamatwa wakaja kufanywa kwa watoto wa chura, ndio hao humu ndani. Kwa hiyo haya maji ukipaka usoni, nahitaji kitu hiki kiwe kinatokea. Hii ni chemchemi ya baraka kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hapa kila kitu unapata. Ndio miujiza ya hiki kichemchem kikuu. Sio, unanielewa?
Haya maji.
Kama mnadanganya je?
Sasa tujaribu hapa.
Si maji yapo.
Haya, wewe tukupate.
Ngoja kuchukulie. Mtoto wa bosi ni bosi bwana. Antoeze. Toeze. Toeze. Toeze.
Mnanizomea.
Hamna.
Maji yashaanza kufanya kazi.
Maji yashaanza kufanya kazi hayo.
Mpaka umetuona maji hayo.
Kwa hiyo naweza kufanya chochote.
Hapo umekamilika. Yaani hapo uko full kama memory card inasema ting ting. Imejaa. Utiku, utiku.
Mapacha, kimbieni kule mrudi chap.
Sisi tena. Kisima kinafanya kazi, tukimbie.
Yes master.
Kwa hiyo naona kisima kinafanya kazi.
Mama kinafanya kazi. Mtoto mshenzi huyu, mshenzi kumbe. Kinafanya kazi. Haya. Ya leo kiboko.
Mapacha, someni hapa.
Q kubwa, Q ndogo, R kubwa, R ndogo, S kubwa, S ndogo, T kubwa, T ndogo, U kubwa, U ndogo, Umeambiwa uendelee mpaka huko.
V kubwa.
Tayari.
Anzeni upe sasa, vizuri.
Bwana mimi sitaki, sitaki.
Wewe hebu angalia kule. Q kubwa, Q ndogo, R kubwa, R ndogo, S kubwa, S ndogo, T kubwa, T ndogo, U kubwa, U ndogo.
Q ndogo,
Huko usiendelee.
Chini pia maneno yake yote.
V kubwa, V ndogo, W kubwa, W ndogo.
V ndogo, V W ndogo,
Mbona msomi na umu?
X.
Tumechoka bwana.
Vijana tuko bwana kama kisima basi.
Hataki kazi.
Chiwili, chiwili.
Hapa, hapa.
Rati.
Sani.
San.
Umbrella.
Umbrella ile umbrella tai ile.
Umbrella wewe.
Umbrella.
Vest.
Vest.
Watch.
Watch. X 3.
Xmas. Si mtu wa Christmas huyo.
Sio mtu wa Christmas, hiyo karoti ya kijani bwana.
Iko kisima gani? Mbona mnakataa?
Hatukatai bwana, kisima kinafanya kazi, sema upepo tu ukija unavuma na akili.
Asomeni na maneno. Aya hapa.
Ara kubwa, ara ndogo. W ku
Hapana, mbona mnaanza tena upya humu?
Xmas tree. Vam yam yam.
Mbona kumnaacha?
Yam yam yam.
Wewe.
Rat.
Wewe. Mapacha kwa nguvu ya kisima, bebeni bodaboda kichwani.
We. Tubebe hii kichwani. Ah bwana, mimi hata kama ni kisima jana ni cha ajabu iko kinatoa mimi ujinga ujinga.
We kuweza.
Wewe kuweza kubeba hii?
We kuweza.
Wewe kuweza? Wewe kuweza au unaongea tu? Nguvu ya kisima ukijua kile.
Hampati kazi.
Ah.
Wewe tusipate kazi. Wewe unaweza kubeba kichwani. Unajua hii kilo ngapi?
Tujaribu kwanza bwana kazi.
Acha ujinga wewe, unajua hii kilo ngapi? Mimi kama kazi bora nikosa. Wewe abeba wewe kichwani.
Afu kweli unajua mtoto anajiona anatuweza huyu. Kamwambie mama yako kazi.
Hiki ni kisima gani?
Ndio nakwambia hicho hicho tutoka.
Hicho hicho kisima. Umti gani? Wa mchongoma.
Wa mchongoma.
Anarudisha nyumbani.
Nyumbani huku ulikujaje?
Tukurudishe nyumbani. Ulikujaje huko?
Sasa sisi kazi tukose na tukurudishe.
Na tukurudishe.
Beba sasa boda boda.
Nenda kumwambia mama.
Nenda kamwambie.
Kamwambie kazi hatutaki. We kazi tunageuka watumwa, boda boda tubebe kichwani, wewe unaijua kama inaunguza ina nini huko pembeni?
Alafu yule mtoto yule najua atachoenda kule anaenda kutuharibia kabisa. Sisi tuko
Na umekuwa zuzu wewe, umepelekwa hadi pale A kubwa, A ndogo. Mimi kwa siongei, kwa nakuangalia tu.
mimi kwa nimesoma, wewe ndio ulikuwa unasoma.
Ah, nani sasa anasoma? Hapo hiyo mpuzi.
Kisima.
Kazi tumekosa na vivyo tumekosa. Wewe